Nikukaribisha tena ili tuzidi kusonga mbele sambamba mimi na wewe mwanzo hadi pale nitakapokuambia sasa ni mwisho. Unapaswa kuambatana nami katika episode ya kwanza hiyo, episode ya pili na sasa ni 37. Bado safari yetu inatuhitaji kuzidi kushirikiana sambamba ili kuendelea kupata burudani ladha thabiti kupitia Bonge la Jabari safi mashine ukweli unaweza kuita The Track. Kama ambavyo unavyotazama mbele ya TV yako ama mbele ya simu yako, mafiarespect.com ndo habari ya town, ndo habari ya wajanja ndani ya Tanzania na mikoa yote mingine na viunga vyake vyote. Ingia tu Google pale kama una smartphone. Najua wengi kwa sasa tuna smartika, sio mchezo. Kwa kama una smartika, hebu ingia pale Google, andika mafiarespect.com, utakutana website moja safi kabisa hiyo. Nakwambia tu kweli ni kwamba imejaa vigongo vikali na movies za aina yote ama aina zote kutoka kwa ma DJ wakali ndani ya Tanzania. Kiukweli ni chopsi fulani hivi ya unyama fulani ambayo imekaa kiburudani. Kwa hiyo nikikwambia wajanja wote hapo kule, sasa usishangae, ni wewe tu uliyebaki. Mafiarespect.com ndo habari ya wajanja. Sasa tunasonga mbele zaidi, lakini pia nimesha kujuza kwamba iko app mpya ambayo itakuja soon na tutaanza ku advertise picha mpya ambazo utazipata katika app hiyo. Kwa hiyo endelea kutega sikio lako, kwa maana hivi ndivyo habari zinavyoanza kuja. 37 inaanzia hapa. Ikiwa ni majira ya usiku, kuna mtu anakuja na danki danki hapa, alishafika. Ni binti anaweza kumuita UZ. Bwana, uwezo wake ni hatari mno.
是来通知你。
Sijui kwa nini kafika hapo mtoto wa kike hatujui. Hebu tusikilize mazungumzo yao.
廖成辉自己怎么？
Ni kwa nini uko hapa?
丹阳派人
Anasema sababu za msingi. Nataka kujua ni nani ambaye mnamficha kwa siri.
接，这
Akasema hakuna mtu.
信不信？
Tafadhali naomba uniambie.
你说的是真的？恐怕已经在来的路上了。
Lakini wakati huo inspector alikuwa na mkali ya mambo, anakuja usiku huo. Taarifa zikaja. Anasema madam, kuna vijana wanakuja kuvamia huku.
从密道，我拦住他们，快走！
Sasa huyu akamwambia Yuzi, anamwambia nyie ondokeni, ninaweza kupata njia fulani ya kuwasaidia. Sasa kwa nini Yuzi anataka kutoa msaada? Akutana na mkali aweza kumuita Zengjiang. Zengjiang akamshuhudia binti. Kwa nini yuko hapa? Sasa babako alikuwa hajaona inspector kuona kitu, yani Inspector Liao hajamuona demu wake yuko hapa hapa.
我觉得在这你说的很有道理。
Sasa Zengjiang ikabidi amwagize inspector kwamba bana, wewe endelea na plani, mimi nitakuja. Jamaa shangaa, mbona huyu jamaa kabadilika ghafla? Fala kweli huyu.
跟我上。
Oya, sogeni mbele. Ya akaendeleza kusogeza kikosi. Jamaa ikabidi amfuatilie mtoto wake. Kwa nini yuko hapa usiku huu?
这次是为了你们的，是为了廖。
Imekuwaje umefika hapa usiku huu?
我想知道
Alafu kuna kitu kinanishangaza. Inawezekana kuna kitu ambacho pia unakifahamu, naomba unifahamishe.
会有什么。
Kimya, hajajibu kitu.
你是
这跟你有什么关系吗？
Akamwambia naomba achana na mimi, fuata mambo yako. Jamaa akasema hata wewe usinichezee. Wakati wajomba wamesanuliwa, kuna namna fulani inafanyika sio ya kawaida. Sasa ikabidi waje taratibu.
太危险了，
Haya, sambaeni huko. Tunakuja tu kimong'omong'o hapa. Lazima mje kiutaratibu. Eh bwana. Wanaongozwa na Inspector Liao Shingui.
青云社的都听好，
Anauliza, jamani kuna mtu huko?
讲。
Sisi ni polisi, watu wa usalama. Wakati jamaa anamfuata mtoto wa kike, wapi anakwenda?
你要再跟着我，
Ambie bwana, naomba unipishe basi.
之前有那么多机会，
Sitaweza kukuacha ondoke kwa sababu leo nahitaji majibu kamili kutoka kwako.
我觉得你们暗
Nimesha kujua ni nani.
应该重新交。
Naamini kabisa wewe ndio tutakuwa pamoja katika kituo kile cha kulea watoto yatima, lakini umejaribu kushupaza shingo na kukataa ukweli. Binti anamwambia unanifananisha, wala mimi sihusiki katika hilo.
Binti akataa kujaribu. Jamaa akamwambia we. Ha. Haya. Ngoma zikachapwa tena. Yaani akikutanaga lazima kinuke. Eh bwana, Zengji sambamba na Mlimbwende UZ. Halo. Leo binti lazima kubali maelezo. Kila anavyoileta mwamba anaikataa tena kiutaalamu na kiutamu zaidi. Ukitazama unaweza kujua ni mchezo wa kawaida, lakini jichanganye. Jamaa kajikuta anarushwa. Lakini binti akampeperusha juu kwa juu, lakini mwamba akaikataa. Ewa, binti kasukumwa juu. We, tulia. Ni mauwezo hayo yanaitwa. Wow. Jamaa kumbuka naye ameshaanza ameitumia ile dawa. Dozi ya hatari yenye uwezo wa ajabu. Eh bwana, binti akajikuta amebananishwa vizuri kabisa. Hapo sasa hawezi kutamba. Jamaa kana mcheki binti anavutia jamaa sangapa hajapeleka mdomo akamkiss. Kamchapa bonge la kisi binti kwanza akaishiwa pose. Sasa ni usiku wa tabu, usiku wa shida, usiku wa mambo.
我们今天打烊了，您二位改天再来。
Ghafla mwamba anaambia jamani, usiku umekuja, umekuwa mwingi, kwa hiyo siuzi tena, apondokeni. Jamaa katimua watu. Unaweza kusema ni mzamgawa, lakini watu wapo katika mission maalum, wapo katika mission muhimu. Mtu amefichwa hapa. Wewe itajulikana. Ha. Hapa kuna wanyaturu wa kutosha, mzee alikuwa amefichwa hapa. Sasa Jomba anasema jamani, mimi askari nasema kuna mtu huko. Sasa ukimya ukatawala, ikabidi asogee. Inspector Lia Ushengui kabidi azame ndani. Kuna mtu jamani, nauliza kuna mtu? Sasa kumbuka ndo makazi ambayo sasa sometime wanapatikanaga bwana Kiao, bwana Kiao Hangshen. Jamaa akagundua ni kimya kimetawala, akasema ah, kumbe hakuna mtu. Kimya kimetawala, nyie askari njoni hapa. Sasa ile sauti ikasikika, binti akasikia sauti ya Lia Shengui.
曾家阳，别动心。
Kabidi atimbe. Wakati jamaa anajishika lipsi zake baada ya kumchapa binti kisi la hatari. Inawezekana mwamba naye anampenda, bila kumpenda hawezi kumpiga busu hivi. Kwa ngoma bado ni nzito, binti inawezekana na ana nyota ya chips mayai. Au ana nyota ya ugali, wanaume anampenda sio mchezo.
奇怪，
Maana ukimkuta mwanaume hapendi ugali, anapaswa kuchunguzwa vizuri, tena apelekwe kabisa bungeni wakamjadili.
报信
Mwanaume gani hapendi ugali?
去
Chips inapendwa na wanawake pekee. Kidume kuku za banga lazima udansi na unga unga kwanza hapo. Kwa hiyo binti ana nyota ya ugali ya kupendwa na vidume kuku za banga.
搜一遍。哎，回来，你多搜一会儿，着什么急？
Yes.
慌里慌张，快去！是。
Mwamba alikuwa amesikilizia tu.
大姐头，
Hapa ndo walikuwa wamejificha watu kwa sababu tayari wamevamiwa na jeshi la polisi liko hapa. Inaweza ikawa ni hatari kwa upande wao. Sasa si ndo wanahitaji kutoka, watatoboa. Ghafla pipe ni mkali wa mambo.
我是
Hanghe anamwambia leo mtatii na kufuata ambacho mimi nataka.
你说
Najua kwa sasa mpo mbioni kuweza kutoroka. Kwa hiyo hapa hatoboi mtu.
告诉你们，不怕，这是
Ili mtoboe ni kunisikiliza.
信，
Haya, unataka nini?
我能看透。
Nafikiri sio wakati wa kunyosha risasi yako hii. Sasa binti huyu mama sana jua huyu jamaa anampenda. Kimregezea tu sauti moja hivi mwamba anakuwa mako regea mako, mako nyongo nyongo. Yaani anakuwa nyanga nyanga visi nyongo nyongo.
那里
Yaani hawezi kuwa mako dinda.
领头的人是你吧？等等，
Basi bwana. Binti akasema usijali, mimi niko tayari kukupa muda wangu nikusikilize nini ambacho unahitaji.
何是，我拼死也要杀。
Ila tambua ya kwamba inabidi ujitazame sana, usijaribu kuingia katika barabara yangu kwa sababu Kaambia unanipiga biti.
你死，
Nina uwezo wa kufanya vibaya vile vile, ila kwa sababu yako wewe, acha nijifanye kama sijaona kitu usiku huu. Unamwita Hang He. Ni usiku wa shida, ni usiku wa tabu. Sasa tunampata Dingi la Nyambirisi, huyu anaweza kumuita Lol, Bwana Lilo
哎呦，
Shinguluye. Sasa kuna dawa ambayo yupo nayo,
不信你看过了吗？
anasema inawezekana hii dawa.
我们先前乘坐的黄其
Basi dawa hiyo inaonekana imeletwa na mwamba anaweza kumuita Zenji.
家体内
Anamwambia mkuu, dawa kama hiyo ni nini hasa ambacho unaweza ukaona kikumbuka katika dawa hiyo, ama unaweza ukajua matumizi ya dawa hiyo.
要完全提到，只是这个药物的半成品，
Nahitaji kufanya utafiti kupitia mawazo yako,
在某一个地方，
maana kuna wengi wanasema dawa hiyo ukiitumia unakuwa mtu mwenye uwezo wa hatari.
更完美的。
Nani kakwambia habari hizi?
他说在什么地方了？
Inawezekana ni unafanya uchunguzi.
是说，
Anasema hapana mkuu, laiti kama ningekuwa nafanya uchunguzi basi nisingekuleta kwako na kukuuliza swali, lakini nahitaji kupata majibu tu kama itawezekana.
我想现在
为什么要给廖胜辉？
信里说，廖胜辉是盛南。
Nani kakupa habari hizi? Ni Inspector Liao Shengui. Anasema hapana, sio Inspector Liao Shengui, ila tu kuna mtu aliniambiaga zamani sana. Sasa anajuaga siri ya dawa hii yenye miujiza ndani ya mwili, mtu ukiitumia unakuwa na uwezo mkubwa katika kupambana. Anayejuaga tu ni yule bwana anaweza kumuita Bwana Kiao Hanshen.
胜辉的现在怎么样？
Sasa basi
廖胜辉这个人，
akamuuliza, vipi baada ya kuipata hii dawa uliuliza maswali yote kutoka kwa mtu aliyeweza kukupatia?
在我看来，
Anasema sikupata majibu wala sikuuliza, na ndio maana nilihitaji kujua kutoka kwako.
你很少用这么多词去形容一个人。
Anasema hongera sana, najivunia kuwa na kijana kama wewe kwa sababu kwanza ni mwaminifu.
若兰跟廖胜辉在一起，
Natumaini huwezi kuchukua maamuzi ya aina yoyote ile bila hata kunishirikisha.
若兰为这件事情不值。
Anamwambia ndio hivyo mkuu, ni hicho tu.
要想我很高兴，这是
Basi tosha kusema kwamba hii dawa si lolote, dawa hii si chochote.
那可是若兰
Ni dawa ambayo tuliingia mahabara kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani, lakini tulifeli kwa sababu hatukwenda na wakati, hatukwenda na muda.
是嫁到廖，你会不会觉得我
Kwa ni hivyo tu.
太狠心？
Isikupe wakati wa kuweza kufikiria sana.
太年轻了，什么事情都不懂。
Okay, kama ni hivyo mkuu, nafikiri sina mengi ya kuweza kuzungumza wala sihitaji kuwa mwenye maswali mengi kwako.
没意义。
Huna maana gani?
乔汉生把所有
Kama kuna jambo unalifahamu,
廖胜辉现在立场还不明确，
hebu niambie chochote unachokijua.
进廖胜辉
Dingi ni kama naye mchezo anausanukia, anagundua kama kuna kitu ambacho kinapiga chenga kwa upande wake ambacho hakielewi vizuri.
眼皮底下。
Kuna mtu anajifanya yuko gizani, kumbe ni mtu ambaye tayari yuko ndani ya nuru.
好了，下去吧。
Yuko kwenye mwanga. Kwa hiyo kitu ikampagawisha Dingi, maana maneno yanayopigwa jamani, maneno ambayo ukiyafikiria zaidi ndani yake yanakuwa na fumbo. Hawezi kumwendea straight. Alimchungulia sana na kumtazama kijana. Agundua hapana, huyu ng'ombe atakuwa amesanuka mchezo sio bure. Aliendelea kusalia ile dawa akiitazama sana. Ni Q hashtag 8, manake tafahamu mbele ya safari, lakini kama ni Q8 hashtag, ukisema Q ni jina la mkali za kumuita Kuyao.
别有用心吧。
Sasa mwamba si akapata kanafasi kidogo kakwenda kupoa na huyu mama.
男人在
Pata choo akaenda chemba kidogo, wakapiga stori mbili tatu, jamaa ngara ngara anapata hata joto la mtoto akiwa kwa mbali. Nishakwambia kabisa, ukipenda kimkuta mshikaji amependa usimuone fala.
婷儿走。
你不怕？
Huwezi jua. Unajua kinachosumbuaga, nishakwambia kwenye mapenzi, kinachosumbuaga sio mambo ya pale kitandani. Yaani yanayotokea kitandani hata mbuzi anaweza akafanya, kuku pia, mbwa. Lakini kinachoumiza zaidi katika mahusiano ni vile kuzoeana vitu vya ajabu ajabu, wanataka watu vikorombwenzo, ndio hivyo husababisha mtu nakuwa na stress. Achana hilo. Sasa jamaa leo akamfuata Udingi, nataka uniambie ukweli, hivi kweli Lilo sheria inahusika katika hili?
Q 吧，你给我这么一个假诱惑。
Akamwambia nisikilize, huyo jamaa ninachokuambia ndio huo.
够了吗？我说，而且可是会不
Kama unataka kudhibitisha ulipompa hiyo dawa aliakti vipi katika uso wake, hakushtuka?
生气啊？
我告诉你，
Hata kama unanidanganya wewe,
盛辉是怎么，但是你给我记住，你要是敢拿曾若，
na nikitambua kwamba unacheza na akili yangu, nafikiri sitokusamehe.
原来
Akamwambia kuna siku ukifika utanitafuta kusudi kuniomba radhi kwa sababu ya kunikwidakwida pasina sababu.
的女就是没什么好跟我生气。
Nimekupa mtihani mdogo tu. Ulipomkabidhi hiyo dawa alionyesha reaction gani katika uso wake?
你走
Kwani hakushtuka?
都
Kwani hakukutulia mashaka?
你
Kwani hakuwa na wasiwasi?
我可没有挑拨你
Nafikiri yote tunazungumza yametokea.
啊，在14年
Sasa kama yametokea, ni jibu tosha. Nilichokisema ni kweli kwamba huyo sio mtu.
是让你认清事实，弃
Na kwa nini basi nimeamua kutafuta mazingira kufa? Kwa sababu ananiwinda kwa njia yoyote kuniweka chini ya ulinzi nifanye kazi zake, lakini haitoshi, ikiwezekana kuniondoa duniani.
美。
Jamaa akatoa peni yake taratibu. Haona kabisa udingi ni kama mbona anabonga mambo yanaingia akilini kabisa, eh? Kuna nini ambacho kipo katikati? Wanamwita Zeng Jiang. Zeng Jiang yupo ndani wakati mgumu kweli kweli. Bosi ambaye amemkuza na kumlea kwa muda mrefu anamchukulia kama dingi. Sasa kumbe ndo dingi la nyambri sapimbi nyambretsi. Bana, bado siri ni kubwa, kumbuka bado kuna mengi yamejificha. Watu wanapaswa kuendelea kubaki sambamba. Ni 37 38 inatusubiri kwa hamu tena, ikiwa inaonyesha tabasamu sio la mchezo. Twende sawa.